Tuangazie kuhusiana na kocha bora wa msimu husika. Yaani labda kwa mfano 2025, 2026, labda Young Africans wanatakiwa kuwa na kocha wa aina gani? Kocha gani aje awe kuwa bora kwao zaidi kwa msimu ambao unaofuata?
Sasa tukienda specifically na club kama Young Africans, Yanga ni club ambayo imeshajipambanua kwenye kushindana, inahitaji mataji, si ndio? Lakini kwa hiyo kwa muktadha huo wanahitaji mwalimu ambaye ni serial winner, mwalimu ambaye tayari amekwisha kuprove na ana uwezo wa kushinda mataji, mwalimu ambaye kwenye michuano ya kimataifa tayari ana uzoefu na ana hiyo exposure, kwa sababu ndio mahala ambako nasema Young Africans focus yao hivi sasa iko. Lakini pia wanahitaji mwalimu ambaye tunasema ana uwezo wa kufanya kazi na majina makubwa, kwa sababu ukienda kwenye klabu ya Young Africans utakutana na Pacome Zouzoua, si ndio? Huyu mchezaji ambaye amecheza Ivory Coast, amecheza Tanzania, si ndio? Kuna nyakati fulani amejumuishwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast. Hili ni jina kubwa unazungumza. Lazima uwe na mwalimu ambaye pia ana uwezo wa kumanage majina kama haya. Stefan Kiazizi kuna uwezekano mkubwa akarudi. Burkina Faso International, amecheza Spain, si ndio? Amecheza pia nafikiri ni Cyprus. Huyu ni mchezaji ambaye pia ni profile kubwa. Lazima kuwa na mwalimu ambaye anaweza akawa tunasema kwamba na uwezo wa kugroom pia wachezaji wa namna hiyo. Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Tanzanian International. Hakuna kitu ambacho tuambia kuhusiana na soka la Tanzania ambacho ni kigeni kwao. Wameshinda almost karibu kila taji kwenye mipaka ya hili taifa. Kilichobaki labda kwenye uwanda wa kimataifa. Kwa hiyo wanatakiwa kuwaletea mwalimu ambaye akija kwenye dressing room akizungumza, sauti yake itakuwa na mguso wa tofauti. Kwa hiyo ukiniuliza Young Africans wanahitaji mwalimu wa namna gani, mimi nitakwambia Young Africans wanahitaji mwalimu ambaye amesha prove kwenye kushinda mataji, lakini pia ana uwezo wa ku control dressing room ya aina ya Young Africans. Na hapo kija labda kiafrika Afrika utataja majina kama Rulani Mokwena ambaye amesha kuprove kwenye eneo hiyo, mtu kama Florent Ibenge ambaye ameenda kwenye kikosi cha Azam FC, ilikuwa ni right profile kwa klabu ya Young Africans na project ambayo pengine wako nayo hivi sasa, kwa sababu wana push zaidi kwenda kwenye upande wa kimataifa. Soka la Tanzania wamekwisha kudominate na sasa hivi sidhani kama ni kitu ambacho wanajiuliza sana. Of course wanataka ku retain, lakini wanataka kuona kwamba wanavuka mipaka na kwenda mbali. Ile generation ama kikosi cha Young Africans hivi sasa kiimbwe, wanatakiwa kufanya zaidi ya hiki ambacho kinafanyika hapa kwa sasa hivi, kwa sababu haitakuwa surprise ile wakienda kwa mfano nusu finali, robo finali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu hawajawahi kufika kama Young Africans, inaweza ikawa ni story na hatua kwa upande wao, lakini ili wawe story zaidi waende nusu finali, wafike finali ama kutoa taji, kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania.
Wamekifanya.
Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinaweza ikawa ni kitu cha tofauti zaidi. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza, nafikiri kwangu Young Africans wanahitaji mwalimu ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya kazi na wachezaji wenye profiles au majina makubwa, kwa sababu tayari na wenyewe kwenye roster ya wachezaji walionao wana wachezaji wenye sifa za eneo, lakini pia wanahitaji mwalimu ambaye ana uwezo wa kwenda kushindana kwenye uwanda wa kimataifa, kwa sababu hiyo ndio ndoto tunasema au kiu ya Young Africans hivi sasa, na sio kushinda taji la ndani. I'm pretty sure kwamba ukiwa na Young Africans hii iliyopo, hata ukienda kuchukua mwalimu labda kutokea ndani ya mipaka ya taifa, kwa mfano Fred Felix Minziro ambaye amewahi kufundisha Young Africans, kwa aina ya wachezaji alionao kwenye kikosi anaweza akakushindia taji la ligi. Issue kubwa kwake itakuwa ni kuishi na hao wachezaji, yani namna gani ambavyo anaweza akawa manage, lakini in terms of quality na uwezo wao walionao, tayari wana uwezo wa kushinda taji. Hata mwanzoni mwa msimu uliopita, kama tunakumbuka, tuliona Young Africans ikiwa inasuasua, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa kama vilipelekea kusuasua ni namna ambavyo Miguel Gamondi alikuwa ana manage wachezaji, ile man management, namna ambavyo alikuwa anaishi na wachezaji, uhuru uliopitiliza kiasi kwamba sasa unajua wakati mwingine pia haupaswi ushikaji unakuwa ni mwingi, yani haupaswi kumfanya mchezaji awe kama adui na wewe, lakini inatakiwa kuwa na ile sense of respect kwamba ukizungumza inaonekana kwamba okay, huyu ni mwalimu amezungumza.
Ushikaji mwingi. Kaongea.
Lakini kuna moment ambayo akiwa na jambo lake muwe na ule urafiki ambao pia anaweza akakueleza, kwa sababu wakati mwingine mchezaji anashindwa kuperform ndani ya uwanja kutokana na issues zake za nje ya uwanja, sio? Unanielewa? Kuna siku moja huwa kuna story ambayo wanapenda sana kuizungumza. Kuna mchezaji mmoja, by the way, tunazungumza mwaka 2006 huku, alitoka kwenye timu ya taifa ya Senegal, si ndio? Akatoka Senegal akaenda kusajiliwa kwenye moja kati ya klabu ambazo ziko pale Afrika Kusini, by the way ni Moroka Swallows. Kwa kipindi hicho ikiwa anafundishwa na mwalimu alikuwa anaitwa Gavin Hunt. Huyu ni mmoja kati ya walimu wakubwa kabisa Afrika ya Kusini pale. Ilikuwa inafundishwa na Gavin Hunt. Kwa hiyo walisajili mchezaji kutoka kwenye taifa la Ghana wakampeleka Moroka Swallows. Alivyofika maisha yake pale yakawa magumu, wakati alitoka Senegal akiwa ni mmoja kati ya wafungaji bora sana. Ikabidi Gavin Hunt ajiulize mara mbili, nini ambacho kinamkuta huyu mchezaji? Ikabidi afanye uchunguzi wake, akagundua Yule mchezaji changamoto alizokuwa anakutana nazo ni za maisha nje ya uwanja. Yule bwana kwa sababu alikuwa amekuja kwenye nchi mpya, ni mgeni, hana mwenyeji, ana struggle kwenye upande pia wa mahusiano unajua, na kuna mmoja kati ya mabinti ambao alikuwa anapatikana kwenye moja kati ya training facilities walizokuwa nazo, kila baada ya mazoezi alikuwa anaonekana kisha anaonekana yule bwana anaenda kama vile kufanya harakati ya kuzungumza na yule binti, lakini ilikuwa inaonekana kama mazungumzo yao yalikuwa haya materialize, hayaishi kwenye namna ambayo ni chanya. Kwa hiyo Gavin Hunt akagundua huyu bwana sio uwezo unamfanya asiperform, ila namna ya kusettle kwa hayo mazingira ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo anaeleza, anasema mwenyewe alichokifanya, alienda akapita mlango wa nyuma, akaenda kuzungumza na yule binti, akamwambia bwana, najua nimegundua kwamba kuna moja kati ya players wangu kila baada ya mazoezi wanakuja hapa, naomba akija mpe ushirikiano. Akatoa hela yake mfukoni akampatia yule binti, akamwambia bwana, kwa hiyo yani wewe ifanye hii kama kazi, mimi nataka huyu bwana akija hapa hakikisha kwamba unampa nini, unampatia ushirikiano.
Akampa.
Kweli baada ya pale yule binti akampa ushirikiano, unaambiwa kwamba alienda wakatoka out na nini na vitu vingine kama hivyo. Anaambia Jumatatu yake walivyokuja mazoezini, mchezaji bwana akaonekana yani amechangamka, yuko happy mazoezini, akaweka hat-trick.
Kachangamka.
Sio unaelewa? Yani mazoezini akaweka hat-trick, jambo ambalo
Kwa maana fupi hapo aliangalia engo ya kibinadamu zaidi tofauti na engo ya kuwa professional, kwamba ukiwa professional mazingira kama hayo, kocha mwingine ambaye yuko strict anakubania kabisa, hakuna kuwa na contact na mtu yoyote tofauti na mazingira ya kimpira.
yes, ya kibinadamu zaidi, mahitaji ya kijamii zaidi. Yes.
Lakini katika hali ya kibinadamu unamwona yule mchezaji anamhitaji na yule mtu anayezungumza naye ili kurahisishie kazi, kama alivyosema hapa Gavin Hunt, kazi yake ikawa ni rahisi kwa kumpa uhuru.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini sasa mpaka upate kocha mwenye quality ya namna hiyo, kwanza lazima uwe na wataalamu wa kiufundi ambao wataweza kweli kumng'amua sehemu aliko ni wapi, lakini kama alipo anahitajika kwa asilimia kubwa, lazima ugharamike mara mbili yake kumtoa pale alipo.
Sawa. Na to cut the long story short sasa, kwa maana ya Mwajei pamoja na King Matena, ni kwamba kilichotokea baada ya pale, yule mchezaji maisha yake yalibadilika. Alienda kuwa top scorer PSL ligi kuu ya soka ya Afrika Kusini kwa msimu huu mwaka 2006, na baada ya pale alipata usajili, akasajiliwa kwenda Hamburg nchini Ujerumani. Sio, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaiona hiyo, ndio tunachozungumzia kuhusiana na man management. Yaani hiyo ni namna ambavyo unaweza kuishi na wachezaji.
Management, yeah.
Sasa hiyo inatofautiana baina ya mwalimu mmoja na mwalimu mwingine.
Mwingine.
Nitakupa mfano mwingine. Sir Alex Ferguson, kuna nyakati ambazo nafikiri alikuwa Patrice Evra akiwa kwenye kikosi cha Manchester United. Aliwahi kucheza mechi akasema, yani ilikuwa ni one of the best games kwake. Yani kwake binafsi alikuwa ameperform vizuri hadi kiasi kwamba anaenda wanatoka half time kila mtu anampongeza, umefanya vizuri, umefanya vizuri, umefanya vizuri. Lakini kwenye mechi hiyo Cristiano Ronaldo alikuwa hana mchezo mzuri, alikuwa anapiga vibaiskeli vingi na vitu vingine kama hivyo. Lakini alipoenda kwenye dressing room, Sir Alex Ferguson akaenda kumwakia Patrice Evra. Akamwambia ukicheza vibaya kama ambavyo umecheza kwenye kipindi cha kwanza, hautacheza tena kwenye hii timu. Umeniudhi, hujanifurahisha, nataka ujitume, uonyeshe ubora. Wewe Patrice Evra nakufahamu, leo umecheza chini ya kiwango.
Ingawa ndo huyu ambaye aliperform vizuri first half.
Ndio ameperform vizuri kuliko wachezaji wengine wote. Kiasi kwamba ikapeleka frustration, watu wakaanza kujiuliza inakuwaje, inakuwaje. Patrice Evra mwenyewe anakwambia alimind, akasema bosi amechanganyikiwa, yani kwa namna gani? Lakini baada ya pale mchezo ulivyokuja kuisha, alimuita kwenye chumba chake, kwenye ofisi yake, akamtaka radhi, umecheza vizuri na nini na nini na nini. Lakini lengo lilikuwa ni nini? Aliamua kumshambulia yule ili wachezaji wengine wajiulize kwamba kama yule aliyewaka kiasi kile amepelekewa moto hivi, vipi sisi?
Wamesema akacheza vibaya. Mimi
Ina maana sisi inabidi tufanyeje? Tujitume zaidi. Kwa kila mmoja kwenye hiyo man management, lazima sasa awe ni mwalimu ambaye pia anaweza pia kuishi na hayo majina makubwa, namna ya kuyafanya yaweze kumfanyia kazi yake pale pindi anapohitaji. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Young Africans wanahitaji elite coach, coach ambaye mwenye profile ya juu, au hata kama sio profile, lakini pia awe na uwezo mkubwa wa kumanage majina makubwa, kwa sababu Young Africans sasa hivi ilipo ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wenye profiles kubwa ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania, lakini pia hata barani Afrika kwa ujumla.
kubwa.